Kiongozi lazima uwe consistent to the purpose, lazima uwe focused. Wazungu wanasema a secret of success is consistency of purpose. Wewe umekuwa mtumishi wa umma, umejipa matumaini gani? Umejipa muda gani ya kuishi kwenye utumishi wa umma? Kama umejipa 5 years, that's fine. Kama umejipa mpaka miaka 60, mpaka miaka 55, mpaka miaka 65, basi jiulize kwamba hapa katikati kisipite chochote kinachoweza kukwamisha hiyo consistency yako. Ko be focused na be consistent kwenye purpose. Focus kwenda mbele. Ukienda kwa namna hiyo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na jambo la saba, kuisemea vizuri nchi yako na amiri jeshi mkuu wetu. Unaweza kuwa umekwenda mahali, wewe ni askari, unamwagilia moyo wanaita. Ingawa Profesa Janabi anasema lazima unywe bia moja kwa saa moja. Maanake Profesa Janabi ameleta mfumo wa drip irrigation, ni kama umwagiliaji wa matone, sababu saa moja unakunywaje bia moja? Na kuna wengine unawaambia acha bia, utaunguza maini. Anasema mbona wapo wengi waliokufa na maini yako salama. Sasa hii haieleweki. Lakini hoja ya msingi, unaweza ukaenda mahali ukajikuta katika kunywa kwako na kila kitu, katika kumwagilia kwako moyo, umeanza kuzungumza vitu ambavyo havipo. Sisi bwana, sisi bwana. Unapoisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu, semea vizuri pia your leaders, viongozi wako katika jeshi. Semea vizuri pia viongozi wako katika jeshi. Si unakwenda kule unaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Unaanza kuona kama wewe ndio una nafasi kubwa ya kuwa ZPC, ya kuwa RPC, ya kuwa sijui nani. Hapana. Na kudisclose kwenye wimbo wenu mmesema sitatoa siri. Je, is that the reality kwenye grounds? Kwa hiyo kuisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu. Watumishi wa umma baadhi huwa mwezi wa sita, mwezi wa tano baada ya Mei Mosi. Jamani vipi? Rais hajatupandishia mshahara. Nchi hii bwana ngumu sana nchi hii. Sasa na hapa naongea kiongozi na ni mtumishi wa umma. Nchi hii ngumu sana hii. Sasa wewe fikiria, wewe umekuwa ni mtumishi wa umma na umeamua kuwa mtumishi wa umma. Na kitendo cha kuamua kuwa mtumishi wa umma automatically kuna vitu umevikataa. Mimi kuna watu waliniambia kasome PhD, nikaenda nikajiandikisha chuo cha Dar es Salaam. Nikiwa library nikasikia sauti yananiambia ondoka utakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu the more you go up unaongeza ustaarabu sana. Kwa kuna baadhi ya vitu hata wakualika wanasema dokta atahitaji hela nyingi, kumbe wewe unazihitaji. Unapozidi kwenda juu una uwekezi kwenye mali. Unapozidi kwenda kusoma juu unawekeza kwenye intellectual wealth, kwenye utajiri wa fikra. Na utajiri wa fikra sio mali, ni mpaka utakapo convert intellectual wealth kuwa property wealth. Napo ni mchakato wa hiyo conversion kwenda kuwa kwenye property wealth. Kwa watu wasikia dokta mzima anatembea kwa mguu hana hela. Alichowekeza ni utajiri wa kuzungumza peke yake barabarani kuhusu philosophy. Wewe unadhani anazungumza peke yake? It's not. Hazungumzi peke yake, anazungumza na ulimwengu katika vitu visivyoonekana.
Sasa at the end of the day wanasema huyu jamaa amepata uchizi. Hapana, yeye anauona ulimwengu mwingine. Lakini kikubwa, baada ya masomo hayo, dunia inakuuliza education umeshaipata, mimi ubeberu uliokomaa niko hapa, nahitaji fedha kwenye kila jambo. Ndio unahama hatua ya pili ya kutumia resource ya intellectual wealth kuiconvert ili iende kwenye property wealth. Usipofanya vile, maisha tena yanakuwa magumu, pamoja na kwamba una PhD yako. Kwa hiyo ndilo jambo la msingi sana la kuliangalia wakati wote. Kwa hiyo neneaneni na semeaneni vizuri. Kama kuna kasoro zozote, mtaingia ndani kuweza kuzungumza kuhusiana na hayo. Namba 8 ni ushirikiano. Ni ushirikiano. Tuishi kwa ushirikiano. Kama nilivyowaambieni, mimi kama mkuu wa mkoa, wasipokuwepo maafande na makamanda hawa, najiona kama naelemewa. Kwa nini? Kwa sababu nimeamini kwamba kupitia wao kuna daraja la kuvuka vizuri katika leadership. Lakini vile vile lazima pia ushirikiano kwa ujumla na jamii, ushirikiano kwa ujumla na kizazi chako. Tunapojenga huo ushirikiano ndio tuna move vizuri, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Namba 9, 2024 na 25 tunaingia kwenye mambo ya chaguzi. Ni pahala ambapo panahitaji uweledi mzuri, umakini mzuri na kushirikiana vizuri sasa katika namna kubwa ya kulinda amani ya taifa letu. Kuna wakati fulani mpaka viongozi wote wanatuuliza, jamani, Dar es Salaam mmepeleka wapi ujambazi? Mabunduki mmepeleka wapi? Hii manake ni sifa kwa jeshi. Ni sifa kwa jeshi. Kwa hiyo hii namba 9 iendane na concept moja ya ulinzi endelevu wa taifa letu na wa mkoa kwa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Lakini mbili, kutowachekea wote wanaoingia kwenye nyavu ya kuiharibu amani yetu. Mtu kashika mapanga kutishia watu, kashika mapanga kukatakata watu. Kwa mfano kule Kigamboni kule nimeona juzi juzi hapa, nawashukuru sana mnaendelea pia kudhibiti. Hata kama angekuwa ameshika kisu, naombeni sana jeshi lisimchekee mtu huyo kwa aina yoyote. Nyie mnafahamu by philosophy tu, askari hatuwezi kulingana na idadi ya watu. Na kwa mantiki hiyo, kila mwisho wa mwezi huwa tunapitisha vibali vya umiliki wa silaha. Kwa hiyo by concept ujue kwamba kama tuna population ya watu wasiopungua milioni karibu 6, kwa kuwa Dar es Salaam ndio kitovu cha kila mtu, hatuwezi kukosa bunduki binafsi 800,000. Kwa hiyo tunapopigana katika hali ya kawaida, tujue kwamba pia kuna zile tulizopitisha wenyewe na zipo ambazo hatukuzipitisha, zimepita kinyemela, wanazo raia. Kwa hiyo when you fight, get aware of all this, kwamba naye anaweza kufight. Kwa mtu yoyote ukishakuta una nyota yako hapa, una mavyeo, ukikuta kwenye eneo lako linatikiswa na vijana vijana wengi wanaharibu haribu, wanakuharibia na wewe pia. Kwa yule ni kutomchekea, lazima kukabiliana naye vizuri kabisa kama inavyotakiwa. Na jambo la 10 la mwisho, afande ZPC, tupange siku tuwe na chakula cha pamoja, ila cha usiku na afande. Katika chakula cha jioni wanasema ni muda wa kujiinteract, tunakuwa formal. Wanasema usiku wa askari. Huyu atapata uwezo wa kumsogelea huyu na kumwambia hiki, na huyu atapata uwezo pia wa anasema you get time to air out freely what you think then may fit best katika masuala mazima ya majeshi yetu. Kwa muda utakapofika afande, nafikiri unaweza kaunda timu chako kidogo na mimi nitakufacilitate ili angalau haya yaweze kuwa mazuri.
Sasa msiishie kuweka soda tu. Hili sio kanisa. Awi. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikia.